Guys, welcome to JayVey Show. I'm your host, Ivy Chebet.
And your co-host Chiri.
Yeah, please, if you haven't subscribed, subscribe, like, share, and comment. Don't forget to turn on the notification bell so that anytime we post, you're going to be notified.
Hapo chini. Yeah.
So leo tuko na the funniest comedian,
From Nandi County, anajiita
none other than
Senge Helena.
Achame akat kaniset eng kainetab Jesu ale chamgei. Chamgei kokeny. Amache awekchi kongoi Reverend kabisa amu kakobit kotonon sikobit amwa ushuhuda nenyu. Atinye kityo ushuhuda somok che amache amwa. Netai amache awekchi Jehova kongoi amu kokotok kalyet kabisa eng olinyo. From last week akoi this week kabisa komi kalyet olinyunet. Kotos ng'o no inye ma Jehova mano konyo. Ma Jehova amache awekchi kongoi. Nebo aeng, nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kibo nenyunet kimatakonyone gaa. Kicham koitu olabo in next day anan kimatakonyone completely. Ak ya konamgei ak choronok chemakororonen. Lakini amache awekchi Jehova kongoi amu kong'etkei last week kora kokobit kokonyo bonyu gaa kabisa kila sait akoitu eng mapema eng sait. Kotos ma Jehova konyo.
Hello guys, and as we promised, with us we have Senge Helena. So let me start, let us know who is Senge Helena, like who are you? Unajua tunakujua as Senge Helena kwa YouTube. So who are you really?
So you want to know my name?
Yeah, your real name?
My name is Litaris Kiplagat Mutai.
Mutai.
Yes, that's my
Wow. I didn't expect that Senge Helena ni boy. He acts, we say he or she. He acts like unakaa tu kabisa we ni msee wa nini, we ni mama kabisa. So where were you born, like your background?
Yeah, I was born in Nandi. I come from Nandi County, Chesumei constituency, Kosirai district. Yeah, Kosirai. So let me say generally Kosirai.
Oh, generally Kosirai.
Yes, but my home place is called Mataget. It's down somewhere here.
Oh.
Yeah. If you're going to tell people where you shot this video, it's just down somewhere here.
Okay. Tuko hapa hivi penye tuko ni King Solomon's Garden. So ni around huko. So kama unapita tu hapa hivi around, you can just say, "Hey, Senge Helena," hapo unamgojea.
Yes.
Kama umepita.
Ni kama utanipata nyumbani.
Haukuangi nyumbani?
Ah, you're lucky.
Oh, wow.
Yeah.
Oh, thank God. So like, where did you school?
We appreciate.
For me, it's funny. When I grew up, I went to 12 primary schools.
12.
Yeah, 12 primary schools.
That means kitar class 8 after.
Ah, no, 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 no. I used to go to one school 3 months, awe one month, awage. That's how I used to.
Oh, unajua umesema 12
I went to 12 primary schools, not because I was rude or something.
Yeah.
I was just aggressive. No, like, oh, Dad, I want this place. Don't, Dad, I want this place. Oh, but because nadhani pia ilikuwa something in me. I was that kind of person when you see nyamaza was cheeky or something. But I really loved, yani, I really loved changing places. I don't know why. But I think,
So you are an adventurous person.
hadi sahi.
yes, I went, no, no, no. But sidhani hadi sahi.
Eh?
Let's see. Maybe story yangu inaweza sema ni mpaka sahi.
Yes.
So, when after primary, I did my KCPE in 2013.
In which school? Tuone kama kuna ma classmates.
St. Francis Cheptarit.
Oh, classmates, you can just hold up hivyo kwa comments.
St. Francis Cheptarit. Then after hapo, I went to Kipsigak Boys High School from 1 to form 4.
At least hapo uko na adventurous in you.
Kipsigak Boys High School was a very good school. I learned a lot for my high school journey from form 1 to form 4. But sasa ikafika 2017 tulianguka sijui kawa tu bloody fucking. Tulianguka vibaya sana. So in the process I had to be like, no, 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 this is not enough for me, nikarudia. So I went to Namgoi Secondary School 2018. Yes.
So you finished your on 2017 and 20, so like 2018.
27, yeah, 2018 is when I did my KCSE.
Wow. So like how old are you?
Right now I'm 20, 23. 23 or 22? 22.
22.
Yes.
Na venye we make progress hivi. This is in upcoming generation.
It's not all about
Walai
Where?
about the age.
tena.
It's not about the age, it's just your setup mind.
Jiamini.
The way you've set your mind is how you're going to live.
Yeah.
Yes.
Yeah, true.
Bado niendelee na masomo. Hapo ndo nilimalizia for now.
Mm. Oh, hauku proceed.
Yes. Siku proceed. So, yes.
Okay. King kidogo. Sasa like tumeisikia story yako about candles nini nini. Kalena niaginde tar form 4 jone ndio ukajua this thing about candles. Unaweza tuambia?
So it's funny how vile nilimaliza form 2018, I had a small cyber here in Kisumu. So while working in the cyber, I had that idea of candles because it was my high school project. So in the process, I met some camera people and I was interested in camera work. Nilikuwa na interest sana na camera because nilikuwa na cyber, nilikuwa na feel like I'm a photographer. I'm that kind of a person who's like, I keep trying everything.
Mm. Mm.
So hata nilifanya photography, nilikuwa naitwanga mass photography ama mass graphy.
Mm.
Like it was very good at that time.
Mm.
So when I met them, I just wanted to ask them about the cameras and everything. But in the process, they told me, "You're working with Citizen TV." I told them, "Oh, you guys are working with Citizen TV. But I have an idea. How is it?" Wakaniambia, "Ah, the idea is good. We'll come back."
Mm.
And after some time, they came back. So when they came, they did the idea and boom.
Wow.
Ika happen.
There you are.
Vitalis Cheplagat in 2019, it was the end of 2018, that's when it was aired.
Citizen TV when you have just finished your high school.
The year after high school. So in 2019, beginning, I got a job.
Boom.
I landed myself a job in Nairobi.
Wow.
Yes.
Wow, that's so awesome.
Where I worked till now. I work at KIRDI, Kenya Industrial Research and Development Institute. It has been a good experience for me. It has made me a different kind of person because 2019, 2020, and 2021 is 3 years.
Wow.
3 years working with
Yeah.
Yeah, 3 years.
a government parastatal is a good experience for one to, you know, I'm not, no, you can't advise me now that, oh, job inakuanga hivi na hivi, because I've seen it.
Yeah, sure.
Mm.
You know.
Mm.
Then in the process, I realized that kumbe it was not only candles. I had another gift that God had given me. And I was like, I must run with it.
Yeah.
Like, I must chase it. And that is Senge Helena. And I'm so, so happy Senge came to be born.
Wow.
So when I wanted to go, when did Senge Helena, when did you start knowing that you can do Senge Helena?
Yes.
Yeah.
Senge Helena, I remember, for me, I've done a lot of comedies that you guys have never seen. And maybe you guys have seen but didn't know that I was amongst them.
Mm.
Yeah.
I don't know if you've seen Kovonta School ya kina Sami Kioko and Tom Daktari. You've seen Tom
Yes, I'm Kioko Mjua.
Sasa Kioko pia mimi namjua.
Daktari, right? You know that ya shule shule hizo.
Eh.
We are the pioneers. Ukiona hata vizuri tuna uniform yao kwa imeandikwa Meteitei Boys. Hizo masweta mimi ndio nilizichukua kutoka huku. At that time we were the pioneers in
So it's imekuwa tu your
Meaning Kioko
2019.
passion.
alisoma Meteitei.
No. Kioko didn't. Alikuwa tukiact tuko Nairobi, mimi nachukua uniform because tulikuwa part of that school.
Oh.
Tulikuwa from zero subscribers till now they are more than 300K.
Wow.
Yes.
Hey, the founder, how do you feel?
Sisi, I feel so good because it gave me a good experience.
Yeah.
When I came to Kalenjin Comedy, I knew what I was doing. No.
Yeah.
I came when I knew my goal. I knew that this is Senge.
You know where you are going.
You know, this is Senge and Senge must be great. You know, I knew that I had a gift.
Yeah.
At that time, you couldn't see me in that clips. Kuna ingine tulifanya pia ya hapa Eldoret, ilikuwa inaitwangwa Headquarter. Ilikuwa ya watchman or something like that.
Mm.
Unaona venye watchman ukuanga kwanza na organization yao kidogo, then wapewe places ya kwenda kufanya. So sisi tulikuwa headquarters sasa ya watchman.
Mm.
So we did several clips.
Oh.
People might not have seen me. People have seen me. You know, might not have identified me, but that was part of my journey.
Mm.
I was trying to realize what is my gift. I was trying to
Yeah. Wow.
know where am I supposed to sit. No.
Yeah.
So Senge Helena was something that I had in mind.
Mm.
Kitambo tu.
Since ukiwa mdogo ama?
No, not since nikiwa mdogo.
Mm.
As I grew, nobody knew that I was a comedian.
Mm.
As I grew, no one knew that I was going to be a comedian, but I was kind of cheeky.
Mm.
And I'm that kind of person who's a busybody.
Mm.
I don't just clean a place.
Mm.
I keep on moving up and down.
You're just everywhere.
Yeah.
I'm just everywhere. You know, that's me.
Mm. Mm.
So, Senge, nakumbuka 2020, the beginning of 2020, tulikuwa na corona around February.
Mm.
Yeah.
Yeah, I knew 20.
March, April.
Mm.
So we had to come home because we were working from home.
Mm.
So nikiwa jiji, I was busy nikiwa shule, job ni nini and up and down nini shughuli, unaona.
Yeah.
Yeah.
But so when we came home, I had a lot of time to relax. So in the process, I had just an idea.
Yeah.
It was just a single idea. Vile wamama hutoanga ushuhuda kwa kanisa, unaona? Hiyo ndio ilikuwa idea tu nilikuwa nataka nifanye.
Yeah.
But sasa I was not going to be Senge Helena.
Mm.
But there's this guy known as Wambilianga. You know Wambilianga?
Yeah.
Yeah.
So Wambilianga, there's a time he came to my house in Nairobi. He told me, "Bro, let's do a comedy." Yeah, no, we were just relaxing, unaona? Because tulikuwa tumetoka sijui wapi. So tuko tu kejani tumerelax.
Mm.
Akaniambia, "Ah, tufanye clip moja before niende kwangu." Nikamwambia, "Sure." So akaniambia, "Nataka tufanye venye masherehe za Wakalezi hukuwa."
Yeah.
So Yeye alikuwa MC and everything, the jokes yenye MC upiga.
Eh.
Then akaniambia, wewe utakuja party ya keki. So you see that dera of mine, that red dera and the green dera yenye alikuwa amevaa, tulienda tukaomba jirani yangu next door.
Oh, yeah. Eh.
Nilimwambia, "Excuse me, nisaidie dera mbili." Akanisaidia dera na nini mbili.
Haikukuwa awkward kwake?
No, haikuwa awkward kwake. Nilimwambia mimi ni comedian, anajuanga mimi ni comedian.
Eh.
She knew that I was so cheeky.
Yeah.
Oh.
Wananimiss. Hey.
Hey, hey.
Majirani wangu wananimiss Nairobi.
Oh.
So tukaenda rooftop tukafanya.
Eh.
But because tulikuwa tunajipanga panga, tuko na mazawadi nini nini, tulikuwa tunachukua kutoka kwa nyumba. So Wambilianga did the chukuaring. Ati yeye alikuwa anachukua. But sasa mimi nilikuwa nishafika rooftop. So kuna dem alikuwa na simu, nikamwambia, "Hebu nirekodi kwanza nifanye clip." So unaona, unakumbuka hii sasa March, April hapa, time ya COVID is when I had an idea nikiwa kwa cyber pia.
Oh, I saw that nini. Yeah.
Nilikuja nikafungua, nikakuwa na cyber almost.
That is before mpatane na Kioko.
No, tulikuwa tushapatana. Hiyo nishafanya ile akina Kioko, nafanya tu hiyo
Oh.
Mhm.
ya shule. But sasa we came home last year.
Oh.
Ya Kioko tulifanya kutoka 2019.
After form 4 sasa.
Eh.
Yeah, after tu nimeenda kupata job Nairobi na tukapatana na kina Kioko.
Wow.
Yes. Sasa unajua mimi nilikuwa ule mtu aggressive, that's why nilipatana na wao. Ingekuwa mtu mwingine angaipatana na wao.
Ni ngumu.
Aki.
Yeah.
Ni ngumu.
So nikiwa home I had that idea ya wamama wa sherehe, nimekwambia Senge Helena was just a single idea.
Eh.
So siku ile venye nilivaa dera nikakumbuka hii idea, nikasema, "Let me just do it now."
Eh, let me.
Aki.
But sasa unaona nikiwa hiyo April, I tried it when I was here, nikajifunga. So because I was in the cyber, nilikuwa na kitambaa mbili, ya black na ya white ya passport. So nikafunga moja kichwa na nikajifunga ingine, and then I did that idea, but ikakuja vizuri, nikawacha because I was felt like, no, it's not worth it, bado like bado,
Ukaamua. Eh, like, unajua kuna ile ka satisfaction unataka upate lakini
Bana.
yeah, I was like, content bado.
upati.
So nikiwa sasa venye nilifika rooftop before tuanze kushoot the main clip la sherehe, nikasema, "Let me do that one."
Yeah.
Then I did. Jamaa tatu ngane tatu sasa jamke, I did that one.
I know.
Jamaa tatu, yeah.
By the iligo viral.
Walai.
Amejana Jehova kongwe amu naona I came and did that clip. Then na nikapost tu. I've never did any clip at that point. Najuanga tu watu wanajua, hata watu walikuwa wanazungumza status zangu, wanajua tu mimi ni ule wa shule ya kina Kioko tu, nothing else.
Meme. Oh.
Unaona? But sasa here nimekuja nikapost clip moja, but ika trend.
Eh,
So many people
Ilitrend sana.
ilitrend.
related to it, unaona? Then I was like, oh no, there's something.
Oh.
There's something. So it didn't have a name. So tukishoot ile clip sasa ya sherehe ya Wambilianga hiyo, akaniambia, "Hellen," unaona? Hata hakuwa amenipea hata jina tukinini.
Oh. Eh.
I didn't know what to call myself. So yeye ndiye akani preempt.
So eh.
Akaniambia, "Hellen."
Na hivyo ndo ikashika.
Sasa mimi nikakuja tena, acha tatu ngaenda pesa ale jamge. Keki ni. Unaona?
Eh.
Kuna chumvi, si keki ni kuna sigaro. Then ashanipea jina Hellen.
Hellen.
Then everything ended, ikanyamaza hivyo.
Mka.
Alafu na Senge kimangune sasa.
Sasa no. Senge now, after nimefanya hizo clips mbili, I realized hiyo siku, hiyo wiki ilikuwa ina trend and I was so happy, yeah.
Yeah.
Then bado niko sasa na hiyo dera na hiyo na kitamba, niko tu na dera peke yake.
Eh.
Nikaambia huyu mama, "Hapana, hii dera sikupei, ngoja kwanza." Yeah, nikamwambia bado acha nitembee nayo.
Eh.
So when we were coming home, nikikuja tulikuwa tumekuja na Wambilianga. So tukiwa kwa gari akaniambia, "Bro, hiyo kitu by the way unaweza kuwa Senge. Juu kuna Gogo na kuna Gui. Kuna kina Gogo Small, kuna kina Rapuria kama Gui, kuna wenye wamekuwa kama mama, kuna wenye wamekuwa baba, na hakuna Senge kwa industry.
Eh, by the way, Gogo Small na Arapuria. By the way,
Go for it."
Oh, wow.
Nikamwambia, "Yeah bro." Kumbe yenyewe akaniambia, "I'll take you to events."
Senge.
So tulikuwa tunaenda events na tukienda events anasema, "Mimi Sanganyo na South Africa na mimi kwenye ndio mimi nakuja mbio."
Ndio na dera
Yeah,
Na dera
yako.
na dera yangu.
yako. Eh.
But when I came and watched the video yenye nilipost nikiwa kwa rooftop ile ya kwanza before nifanyia sherehe, I realized that kuna word nimesema sema ndani, "Toos ma Jehovah, oh, toos ma Jehovah." And then I was like, this can be a brand.
Yeah, that's Jehovah. Oh.
This can be a brand. Mbona nimerudia?
Eh.
Like I didn't have that word that nilikuwa nayo hapa nisema niko na hii word, nataka siku moja ikuwe brand.
Nafaa kusema.
No. It came without my knowledge.
Ilikuja tu.
It was just there. And I just flew with it.
Hey.
I was like, I must go with this one because it's God's plan that I should be Senge.
Wow. It's yeah.
Eh.
Na nikajiambia, if I'm going to be that Senge, Senge is someone who is associated with good things.
Yeah.
Yeah.
Senge is someone who is associated with good things.
Can motivate.
So I told myself, with this role of Senge that has been planted in me. Remember, I have a job. I have everything is okay with me. My parents are so happy. I'm driving a good car. I bought my car that time.
Huh?
Ooh.
I'm driving a good car. My parents are like, "Oh, my son is just comfortable. My dad is proud of me everywhere." But now this is me. I'm coming back home telling Dad, "No, Dad, wacha kwanza ile job. Mi pia niko na Senge." Ananiambia, "Hapana, how?"
Focus na already you have everything.
No, no, focus.
I know our parents.
My dad was like, No.
Hata kama no. Wewe unakuja.
So who was the first person kusupport, like kusupport that nini of you?
It was hard for them. It was hard until now. It's still hard for them. But mom has just accepted it fully. But for dad, kidogo he still has a problem because I
Bado
Hata kuwa tu.
feel like, unajua, our parents are so happy when you get employed.
Yeah. When you're
Parents are so, they feel like you're working, everything is just okay, but they never know that sometimes it's all about happiness.
Yeah.
Where you're happy, you're happy somewhere, do it. It's not that I'm not happy with the work I'm doing there. I'm so happy with the work I'm doing there. But I realize that I have a gift somewhere else. So I must do it.
You have a talent.
When it comes to Senge, for me, I do invest in Senge. I don't like ati I'm in a comfort zone, nimekaa tu hivi nangoja Senge tu opportunity mahali ndio aende. No, I do go for it.
Unaenda.
Unaona? Na natumia mfuko yangu kuinvest on it. That's why it may take the shortest time kushoot na kugrow.
Yeah, okay.
It has taken the short time to grow because I've taken my time to invest in it, given my time, all my time in it, in Senge Helena.
Mm-hmm.
Yeah.
Because I love Senge so much and people do love Senge so much.
Oh, kabisa.
Toos ma Jehovah man mama.
Ah, macho kitio.
Toos ma Jehovah mano. She. It's God, it's God.
By the way, imagine you're making people happy. Like hata mimi niliwatchingi nini yako and I laughed like for real, for real, like ilinijengea tu siku.
Hey, hadi mimi kuna siku niliona nikiwa shule nikaiba kwa status ya mzee nikijua tu lazima baba lazima adhe na nini. Sasa kuonyesha mama akacheka akaisha, nikaona hey, this person
You're doing a very good job.
Yeah.
walai.
So how was the process of being Senge? How was the journey been?
The journey has been so tough. You can imagine, mi nilikuwa msee tu mstaarabu, just walking around with my cool guys, nini, doing ile comedy ya shule, it was something so I can call it comfortable.
Cool.
Lakini sasa ndio umekuja kuvadera. Your friends are like, "What is wrong with this guy? This guy, where is he going back?"
Okay.
Others judge me, others be like, huyu alilelewa na magogo, huyu alilelewa na maauntie.
Yeah.
Yeah,
Of which mimi ni mtu hata sikuwahi have an auntie in my life. Unaona? Mimi ni mtu sikukaa na wao.
Oh yeah.
Pia my mom is so silent, she's never dramatic. So mi niliona ni gift.
So where you're just
It's just a gift that is in me.
yeah, by the way it's a gift.
And God has a reason why I'm using it.
Alafu unafanya na passion.
Unaona?
Yeah.
And mi nilijiambia I'm going to use each and everything that I have to show people that, man, I have this gift. And
Yeah.
Hope you are listening, guys.
whether you like it or you don't, you must appreciate it.
Yeah, sure.
Baby, I love your attitude.
Eh?
I love your energy.
Whether, yeah.
Nakwambia attitude ya Senge Helena, sasa we are feeling it.
Energy
Hope mna feel.
Walai.
yangu ni ingine hatari cause for me I'm inspired, eh? And life is worth living, eh? Life is worth living.
Exactly.
And I was like, kama Senge, if people are going astray, people are going astray in this life, eh?
Yeah, sure.
But let's try and say the little that we can. No, the little that we can. Ukisikiza comedy zangu mingi, I try and point out things that were going wrong. I try and point just out.
Yeah, by the way, I wanted to like most of nini to educate
Nataka mtu akiniwatch, I internalize tu peke yake na kwa zile za enyewe we are doing wrong, let's be the change, because change begins with you.
Yeah.
with the personal, yeah.
Unaona? Then I hate this thing when people say, "Oh, I live my life, oh, my life, my choice, maisha sijui nini."
Maisha yangu sipangwingwi.
Okay, singing hiyo ni creativity, but life is all about coming together as life is humanity.
Yeah.
Let me put it just like life is humanity.
We coming together.
How are you human? Eh? How are you human? Eh? Are you human enough?
Hope guys you are listening and taking this.
Are you human enough?
Yeah.
So Senge is this kind of woman, very loving.
Yeah.
Senge, that's why I say I Senge nebo lagok tugul. So I'm very loving, eh?
Mm-hmm.
Very, very loving. Senge is very responsible, very responsible for everything in life.
Yeah.
I take my part of trying to say the truth. I take the part of trying to point out the things that we go wrong.
Yeah.
No, as young generation, because I'm like, where are we going to be tomorrow when the generation is dead? Like almost all of us die when we are young. And when you look at the things that make us die when we are young are the things that we should avoid or we can
Yeah.
Yeah.
avoid.
Yeah.
So why can't we do avoid such things as young people? So I try to use this vessel. No, the body. Hiyo nguo naiheshimu sana because when I'm in that cloth, I can say anything and people are willing to sit and relax and hear what I say.
Yeah.
Yeah, and take your advice.
When I'm in an event, people are keen.
Yeah.
There's no one who is talking. In fact, when people are walking, they stop to listen to me. And I feel it's a gift that God has given me.
Walai.
And this is the only time that I can use to express what I have and what God is trying to use me in.
Yeah, it is.
Yeah.
Unaona? Yes.
Alafu na hiyo sweta sasa ulitoa wapi?
So venye nilifika home nikaambia madhe, to kuna sweta ingine hapa napendanga, nilikuwa napenda kitambo because ilikuwa fashion. Nikamwambia, "Where am I going to get it?" Akaniambia, akaitrace, akaitrace, ilikuwanga yake. Baada akaniambia, "Enda kwa shosho ulizie." Kufika ilikuwa, nikapewa tu hivyo.
Ah, na ikarhyme.
Na pia shosho akaniongezea hiyo nini ya kichwa.
Hiyo leso yake.
Hiyo leso yangu.
Ah, oh.
Nataka kuivaa hata sahi.
Sawa, utaiva.
We want to put Senge Helena into character, but before that, so what are the major challenges that you're facing as a comedian, as a Kalenjin comedian?
Yeah.
Mimi, I've got no challenge right now. The challenge that I'm just facing is that it has taken much of my time and it needs a lot of finance to grow the idea. But for me, criticism is not a challenge because it's my spirit.
Wow.
Yeah.
It's my spirit.
Haujai experience the hate?
Mi nishaiona, nimeona hate. Mi feel tu nasikia tu kuambia mtu, "Bro, you should know the spirit that I am first, you know.
Na get a life.
Yeah.
Know the spirit that is in me first before you start even telling me such kind of things that you're telling me."
Yeah. Exactly.
Mimi hata nasemanga mimi siwezi feel criticism kwa sababu mimi ni mtu natoka juu nikikuja chini, sitoki chini nikienda juu. Sijui kama unaniget.
Yes. Yeah.
Yeah.
Mimi ni msee niko comfortable, nilikuwa nishakuwa comfortable with life, niko na yani vitu zangu tu zangu nimejipanga, at least niko ule mtu mwenye watu wanasema be like someone ako
Ulikuwa umesha you have like
Yeah.
hivi, is young and everything.
sio ile yenye unaanza sasa.
So si ati nilikuwa naanza from scratch and like someone who is starting ana begin a career ndo analetwa chini.
Yeah.
So for me, nimepata industry ya Kale iko na niche poa sana. Hakuna watu, hakuna comedians.
Vile hakuna.
Comedians tuko sasa ndio tumefika, tumepata field poa.
Hakuna, wako wengi na mchape.
Wale wenye wako wana try sana na mi napenda sana venye wana grow, but mimi nataka kama ni comedy uifanye something that ina bring back our culture.
Iko comedy.
Mimi napenda comedy ya Kikale na nilisema nitafika point nitaenda Kiswahili, no. Mimi nimetoka kwa Kiswahili na kuja kwa Kikale. Reason being, nataka watu wa appreciate native language yao,
Yeah.
Yeah.
as in appreciate your background, where you come from. It feels so good knowing that kumbe English is a second language to someone else.
Yeah.
It's not the first language.
Yeah.
Nyinyi mkiringaringa na hizo kizungu zenyu ni second language ya msee mwingine.
Akiaturingi.
Wewe unafaa kuwa na first language yako kwanza you are proud of.
Which is
Unaona?
Yeah.
Of which is Kale for me.
iko kwa heart.
Me Kale, I will always be Senge nebo lagok. I will not be Senge ya watoto.
Tigers?
I'll be Senge nebo lagok, Senge nebo lagok tugul. And I will always do my thing in Kale. It will reach a time I'll translate. Nitaweka tu subtitles hapo chini.
Za Kiswahili English.
But lazima ikuwe ni Kikale, Kale, Kale, because we want to appreciate our culture.
Mchape na Kikale.
We love our culture. Me, I remember in 2013 sikuwa najua Kale vizuri. Nilikuwa kama wewe sahi.
Oh, thank you.
But because nilipenda na passion and everything, that's why I can do so many things.
Mko wengi. Yeah.
The character in Senge, I usually observe in people. Hata si ni vitu mimi nisha experience na observe tu, unaona character ya mtu mmoja mpaka anachukua naenda kujaribu.
Oh, ni kitu una observe.
Unaitumia.
When I'm free, I usually content create. Nikiwa tu free na huwa naandika content, nikiona kitu naandika content, unaona? Whenever I observe something naandika mahali so that when I come shooting najua what to do. Hivyo.
So like in like 10 years, what is your ambition like?
Alafu
Oh,
10 years. Hata nipe 5 kwanza.
acha tuanze basi 5
for example
Okay, in 5 ama hata
ama hata 3.
ama hata one.
3. In
Tunaona power yenye unakuja nayo.
Ay, so strong.
3 years time, Senge Helena will be a brand. In 3 years time,
Wow. Amen, amen.
Guys, watch out. 3 years.
in 3 years time, I love a number of young people whom we are supporting as a brand.
Wow, that's awesome.
We want parents to appreciate talent.
Yeah.
We don't want parents subject kids to something that they don't feel happy doing.
Exactly.
We want to appreciate talent, and the only way you're going to appreciate such kind of talent is by identifying them. And in 3 years' time, I want to have a brand that can identify talent and bring them to board and just give someone a direction.
Yeah.
Unaona? Yes.
Wow.
Unaona venye you guys told me that you guys ati, "Oh, Senge, sisi tunafanyanga interview." Mimi nikajua these are young growing people wenye wanataka
Wow.
Cool.
kusapotiwa. And I knew the only way by supporting is giving you. Unajua mimi nikisema siwezi wapea interview, there is no way someone is going to know your channel or someone is going to know you if you don't post anything and say that this is Senge, I know him.
Yeah.
Yeah.
The people who know me and the people will be like, "Oh, kumbe huyu amefika mpaka na interview Senge."
I
Wanaanza kusubscribe sasa,
Imagine. Na
subscribe
wanaanza kukuaminia, wanaanza
musubscribe hapo.
and
Hebu hata waambie wa
kukuaminia.
like
I know friends, I know friends.
subscribe saizi.
Friends, I used to ask them, "Guys, subscribe kwa WhatsApp yangu. WhatsApp, subscribe." Nashangaa niko na viewers more than 400, but subscription bado ni 15 ama 13.
I know the feeling.
I know it's hard for people to go there and subscribe.
13 point. Yeah.
But guys, please do. Please do subscribe.
Subscribe, like and share.
When you go, look, check at their content, manze. Subscribe. These are young people. They know what they're doing. YouTube is a very good investment. So they're trying their luck.
Yeah.
And this is the beginning of their journey. And they're going far, far and far.
Amen. Yeah.
Amen.
You guys are going to interview guys until far and far and far.
Thank you. Thank you.
Thank you so,
Yes.
Watch out guys, mmesikia tunakuja na moto.
so much.
Yeah.
Tunakaa bila uoga.
So I want to bring
Uh-uh.
Before that, acha niulize.
Okay.
Alafu sasa kuna huyu mwenye unafanyanga naye collabo anaitwa Rosalie.
Rosaline.
Sasa ulianza aje mpaka mkaamua kufanya collabo?
Nikajua. Okay. Hey, that's a very funny question. Thank you so much.
Yeah.
Rosaline is a kind of person mwenye ni a go-getter. I can call him a go-getter.
Yeah?
A go-getter bas. You guys
Oh
Oh,
cannot get it.
yeah.
we hii kizungu.
Go-getter, go-getter ni go-getter.
Go ahead.
So Rosaline ni jamaa go-getter.
Okay.
So when I was in Nairobi, nikianzaanza Senge, nimeanzaanza tu, nimepost post clips, clips up and down, clips and up and down. Rosaline was here, akanicall, akaniongelesha kama dem. Emune Senge, nikamwambia chamege. Sasa macho mimi nikajana hata ni mama. Then kidogo akacheka na akaniambia mimi si dem, mimi ni mwanaume. Ah, nikamuuliza how, akaniambia yeah, mimi naitwa Elias ama sport, nafanya hii na hii na hii. Nikamwambia okay. Nikamwambia okay, nimependa kazi yako. Then nikamwambia wacha nikikuja home I will see what to do.
Nitapanga.
So me, I'm that kind of person mwenye pia mtu huwezi ni text hata kama mimi ni Senge ama mimi ni upcoming, hawezi niambia ati kuna jamaa he ever texted me and told me that I want to be famous. Mimi nikaona first the goal of this guy is not even the goal of being an entertainer. He wants to be famous.
Famous.
Let him look for another way of being famous, because for me, I'm not doing Senge to be famous. Me, I'm doing Senge to leave a legacy.
Yeah. Yeah.
Mi nataka tu niache legacy moja safi. I want people to be as be saying each and every time, there existed a
Wala.
Hey.
guy whoever said Toos ma Jehovah, oh, because one, I'm here to stay.
Toos ma Jehovah, oh.
Why? I gave you a slogan that is not going to be out of time.
Yeah.
Toos ma Jehovah.
20 years to come, you'll still be like, Toos ma Jehovah, oh, because Jehovah is something that is going to exist.
Ngongwanyo.
50 years to come, you'll still be Toos ma Jehovah. It's not going to change.
Yeah.
It's not going, unless Kale is going to change taste.
No.
Oh.
Yes. So for me, I'm someone who is going to sit in the industry and I'm going to, oh no, yeah, I'm here to stay. Niko kwa industry kukaa, kukaa, kukaa.
Regardless, amekuja na moto.
It doesn't matter how long I'm going to post a video. It doesn't matter how long it's going to take me to post a video on my channel. It doesn't matter how long it's going to take me to do anything on my channel. But just keep in your mind that Senge is here to stay.
Yeah.
Eh? And I'm going to be the greatest brand ever, ever, ever existed.
Amekuja. Amen.
Because that's my spirit.
Ah.
So I was telling you, Rosaline told me. So huyu jamaa akiniambia I want to be famous, me, I will just ignore you. Eh? Because you don't know what you're trying.
Yeah.
I've not seen even your, you've not even shown me a video you've done. Wewe hujafanya hata video hata moja, unaniambia tu ni comedian aje.
No. Ah, kiaje.
So mi Rose, mi nikamwambia hebu send me some of your videos yenyewe unaweza. Akaniambia mimi sijai shoot any video. Nikamwambia okay, kama hujai shoot any video, wacha ni shoot ya call. I want you to kujivaa kama dem, ukae mahali na nikucall tuongee kwa simu. Hata hiyo video iko kwa channel yangu. So kufanya hivyo enyewe venye nilikuja nikawatch venye alinitumia video, juu yeye ndiye alikuwa ana shoot video on his side, nikaona yenyewe huyu ni madhe typical, unaona? So mimi nikamwambia I will call you Rosaline.
Akaweza.
Rosaline is my mom's mom. Ni shosho yangu, nilikuwa nampenda sana.
Oh.
So alikuwa anaitwa Rosaline.
Oh.
So nikamwambia I'll call you Rosaline. Yeye akaongeza hiyo yake Tapnyolei. So ikakuwa Tapnyolei Rosaline.
Rosaline.
So nikamwambia nikikuja home I'll look for you. When I came home I was like, me, I have a car. Na this guy nikimwambia maybe akuje, venye alikuwa na sound msee ako sawa kipesa. Nikasema kuliko akuja nitafute, let me go look for him. And that was the beginning of another page. It was an opening of another page.
Yeah.
Because venye nilifika nikapata kwa kina Rosaline ni place fiti sana unaweza fanya comedy za kitambo.
Of Rosaline.
So setup ya huko, setup ya huko ni place fiti sana unaweza fanya comedy nayo ya kitambo.
Hiyo hao wenye una acting.
Things that I really had in mind and things that I can express as a Senge, unaona?
Yeah.
Senge, unajua nyinyi wote mna relate venye Kapsenge ilikuwanga mkienda ushago, you know?
Hey, Kapsenge.
So nikaona hey, this is another thing that God has opened doors for me.
Yeah.
Ingekaa hapa na niseme Rosaline akuja, maybe tukikuwa bado tunafanyia kwa uwanja bado
Hata.
Aki.
hatungekuwa na place ya kufanya comedy yetu. But when I reached his home, I looked at his home and I was like, wow,
Wow,
Hiyo jikoni
this is the
this is an
yako.
only place I can do my thing.
opportunity.
Hiyo jikoni and everything, and also kufanya hiyo nyumba pia isibaki venye iko. Let me be a blessing to them. At least let's bring change to that house.
Yeah.
And I'm in the process of bringing change.
Wow.
Hata washaona tu peke yao there is some kind of light at the end of the tunnel. So they know themselves because of the things that at times we do to them behind the cameras and behind the scenes. Unaona? So for me, niliambia mama ya Rosaline, let me be your last born son. Unaona? Let me be your last born son.
Oh, so imekuwa kaa family.
Imekuwa kama family. Rosaline is your first born son, let me be your last born son.
Yes, wow.
And let me be a blessing to your life. So I'm a blessing to their lives.
And I'm a blessing to everyone's life because mimi ni Senge, nasemanga asenge nebo lagok tugul mama, akachame lagok toos ma Jehova man mama.
Wow.
So I love everyone. Na mimi ni ule Senge huwezi ni hate, one hate kwa nini?
Hate inatoka wapi
Aki aje.
Una ni hate kwa nini?
kwanza?
Ndo hata watu wakinihatingi Facebook nauliza, why are you hating such kind of a good Senge?
Aje. Like asenge.
Na hata mtu anakuhate hakujui hata.
Kuna mwingine niliekanga hii tattoo, hata nilikuwa nimekanga kitambo. So I took a good picture, tattoo ilikuwa inaonekana, akasema pesa mzuri, pesa kidogo ushaweka tattoo, hata hajui where I've come from.
Guy.
Eh?
Lakini kuna hate Kenya.
They have mimi
Kuna hate sana na mse mwenye anakuhate hata hakujui, hata hajui jina yako ni gani.
Mimi nimeenjoy, niko na enjoy payslip for 3 years now.
Si poa. Bana.
I'm being paid well. Like I'm good, I'm okay, I'm comfortable.
Like
I'm not doing, comedians are not poor people.
si ati una
Comedians are not poor people because I yes, I saw that kumbe people have that bad mentality that comedians are people who don't have something to do.
They're just doing it for passion.
They think hata organizers of events, hata promoters at times, they approach you thinking that there's nothing that you're doing. They feel like this, they feel like no, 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 we want to improve your life.
Like they own you.
But they don't know that, man, we have our own struggles. We have our own. For me, I've come from far.
Yeah.
I've come from very, very far. I remember in 2014, 2015, I used to dance with Kina Kenda Gor. I've been in this industry.
Ah.
I used to be a dancer, wewe.
Wow.
I used to be a dancer.
Sasa kumbe utatufanyia dance moja before to end show.
Ah, nataka dance. But imekuwa kitambo nikidance.
Utatufunza.
Imekuwa kitambo nikidance.
Tutaunda.
Imekuwa kitambo nikidance.
Tutafanya TikTok sasa.
Tutafanya TikTok moja.
But mnaonanga pia nini kwa Senge kuna nimeonanga madance mob. Interview siku mrefu sana. Imekuwa mrefu. How many minutes sasa? Usijali, usikate, tunauliza tu.
28. 28.
Hata watu hawajachoka. 28 minutes hata watu hawajachoka, mnachoka aje? Subscribe guys. Make sure una subscribe. Unaona? Eh? Hata sisi tumeshtuka tumesema maybe hata hamta watch, but juu umefika hapo.
Effort, energy. Continue watching. We bring you more.
Continue more and more. So I was telling you, people feel like comedians are poor people. They don't know that it's passion and everything. That's why comedians don't want to come out. People think that they're funny, don't want to come out. People think that they can entertain, don't want to come out because they feel like people will take them for a joke. But comedy is something that it's something that has a reason why it's existing in somebody. No.
Yeah.
God had a reason why Senge was to come.
Was born, was to come to life.
Yes.
Okay.
Yes, and people should learn that the purpose of life is having people. Mimi nikipigiwanga na mtu nimwambie, "Yamune Senge," mimi niko toos ma Jehova, mtu anacheka mpaka anakata simu.
Mi kwanza hata mimi mwenyewe nimeisha.
Mwingine anacheka mpaka anakata simu. Mwingine, "Yamune Senge, achamege mama, toos ma Jehova, yamune yo baka Andrea, achamege," anacheka, nimemundia siku yake hivyo ndio ameenda.
Bana, eh.
That's how people call me each and every time. Na siwezi kuogopa kuchukua simu. Nilisema kwa interview mngekuwa mkisikia ikilia.
Yeah.
Then mwingine ananiambia, "Senge, you remind me of my late mom. I'm so so happy." Mimi naambia like I'm an inspiration.
Wow.
Look, I'm bringing some
Wow.
Yeah, the feeling.
people to life. You know, people who've gone kitambo, I'm bringing them to life.
Haki.
Let me be this reason for them to always be happy.
Yeah.
Wow. Now hapa hivi tuko na sasa Senge. Acha tukae vizuri kwanza.
Mwenyewe.
Kitinye Senge.
Ngenchu kelach, ngakere kelach kichungit.
Ah, makitungi.
Kalechike heho. Kami supa ne chetuen su.
Lagokab town.
Ii? Kotoru mama.
But
Kalechike ha. Ara tese ityang yo kakwong akinye ngomongen. Kichamune mama. Kuna anyun kalechike kaocheng alechike.
Eh.
He ngochingo chitab kabandoni yamune ma.
Hata mege.
Hey, umejikaza sana kabisa. Acha wewe umejikaza akinye. Kwero huko. Acha wewe umejikaza kabisa, nashukuru Mungu kabisa.
Tos ma Jehova.
Kialechinigei ngokilgei lakwana ma Jehova mano.
Ah, ma Jehova kityo.
Mama yako alikuwa aje kweli? Kicham kokiligei sinyen.
Hey.
eh.
Ulishikilia kabisa kinamchi. Kongoi anyun. Ara kole ne?
Acha makitinye ng'al Senge kanyi kekotin kityo.
Ngoi. He kongoi anyun kaitu.
Eh.
Mekere kanyo nam jaketit kel mama.
Acha kakinamchi.
Kami arelaxani alechini lagok Christmas akinye.
Eh.
Eh.
Christmas.
Mhm.
Sisi tunafurahi tu kabisa.
Eh.
Unaona weather kabisa ndio ni mbaya. Ukere weather kabisa ile kaya kabisa.
Ah, yeah.
Kanamech weather kabisa ni samis rani amu akere yami ropta.
Ajicha maroboni.
Hii jua ni ya mvua.
Ni oh.
Tos roboni rani kabisa ngaiker.
Hii jua kabisa ni ya mvua hii.
Eh.
Hii bo ropta kabisa ni.
Umejua aje sasa ni ya mvua?
Kanai kabisa.
Aje. Unajua sisi Senge, sisi sasa tunatumianga siku hizi inaitwa forecast, weather forecast.
Haja mama, karibu Kenya. Shi.
Mara karibu Kanairo.
Oli Kenya tabiashek chok kabisa.
Eh.
Kimi akot kijana nikitien kole karibu Kenya.
Karibu Kenya, kuja nikushow vako za Wakenya.
Tuna tabia zetu tu.
Senge, kumbe umekuwa
Chamune.
Tuna talanta ya kucheki weather.
.com.
Hiyo jua ni ya
Memuchi mama.
Senge.
mvua na ni kali iko
Chamune. Kale karibu Kenya. He.
Tuna tabia zetu.
Ang nako karibu Kanairo.
Tu kuna matembeng. Mama Maria Mabaseng. Chamune.
Senge, kumbe umeomoka.
Anyiny na. Acha nimeomoka kabisa.
Huyu Senge ameomoka.
Ishi.
Aya, sasa si ndakukaribisha atende nini, tuko na wedding, nataka nioleke.
Oh, paman, paman. Paman kabisa ni mzuri. Ni mzuri, mzuri akioleka mtoto. Mi alake chemi town mama kolen my life my yo.
Kabisa.
Your life my choice kong'et kyo. Shi.
Akotoma.
Akutuma mama, akutuma oleka mama tafuta mtu.
Mzuri.
Sikiro lagok.
Ituni brother nyu.
Oh, libarung'o.
Nebo arnyo mi kasi America.
Oh, we, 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 lakini kichorindet lakwana kale kikometo man. Ngirop Chirchir mama ikochi simenyu. Kakasam Chirchir simet. Kochi. Chirchir! Biru chu kaba M-Shwari mama.
Chirchir we.
Ko na anyun kotalechinigei he kakobwa lagok alechinigei karibu anyun, karibu kabisa.
Senge ngatebenin kele
Kongoi.
Woi.
kichorin nebo arnyo?
Kicham kotindoi kiy nekimokararan lakini kiakere kakowalak inen. Une inye ra?
Acha kikowalak kikwo America kabisa.
Acha ngoto kikwo bitonin kasa kaikai. Ingen ole tam komi chornatet is amu mi CCTV.
Kitakion sinye kingotokoit kityo kitakion.
Mi CCTV nguno komakichorse eng olo.
Mine.
CCTV. Chamune America matekat kabisa emet no.
Tekat iman.
Tekat kabisa.
Hata mi ndo nataka sasa ni fly tutafly next week.
Acha paman.
Awa America.
Hey! Kiwa ngimwa in kilen ng'o kijanani neb Kabandoni.
Ngo.
Mariko.
Kikikure acha mama Riko. Kikikure mama. Kikikure in Clement.
Clement.
Clement. Clement. Kikwo Clement akinye.
Aya sasa.
Kikamut chepchemchat kine. Kialechini mamutwa Roscoe komut chepchemchat ak Chemongo man. Kwakase kamet ain kole kale kile how are you ni? How are you? Kiarori ine. Kiarori kabisa kale kamet asuse kutit mama. Kale na kalechino kityo Kiingereza imi. Kolechino anyun acha. Kale nguno ngolen kobe kolen kityo food. Keipchi amitwogik. Chamune. Acha kwalechini Chirchir ak Chemongo mama ngiwe bitonin memutwa Roscoe kane.
Atya ne?
Acha kaikai imutwa akot nebo oino.
Aya, Senge, sasa
Ara amune? Woi.
Kichamegei.
unataka tukuletee ya Christmas nini? Meche ne ya Christmas ya Happy New Year.
Tos imuch mama?
Amuji.
Hey, kolechino lagocha men kekure in Gilbert anan kale Gilbis anan kile ne juice choto.
Ne.
Juice.
Juice kabisa choto anyinyen.
Ndoibwa Gilbis kabisa abaibaitu nea. Kakile juice chekidiluteni ak beek mama.
Utawezana nayo?
Kilechino akot Chirchir kabisa kale ngoba kabisa kwale choto kale makali mising ak kale kie kochol. Kale kidiluteni ak beek kale anyinyen nea.
Kabisa.
Kororonen kabisa anyinyen.
Anyinyen is. Ndoibwa Gilbis anyun. Hey, Gilbert.
Gilbert ngeibu.
Abaibaitu as kabisa.
Idiluteni ak beek lita ata
Gilbis.
Ii?
Senge?
Gilbis Jean.
Kakatakas lagocha kole indoi beek lita ata inye. Kakile mi ake ne pinki. Hey, woi. Kakile noto pinki anyun makindoi beek kile kindoi soda. Ii?
Utawezana Senge?
Kolecho lagocha kikure Chesa alechigei woi kakobara lagocha anyun. Kwangen Chesa ko lakwetab Kabandoni. Kikure Chesa lakwetab Kabandoni is. Chesa is.
Ah, sasa hata tumebaki speechless.
Kongoi anyun.
Senge anatumaliza hapa hivi.
Wallahi.
Kama hujanini subscribe to YouTube channel yake @Senge.
Ngo lakwetab kapnanini eh. Kongoi anyun lakwetab kap nonino kanyokosom aiwet.
Oh.
Iweku. Iweku aiwet. Iweku aiwet.
Oh. Ah, Rosaline, miano Rosaline.
Kakawo ano inye? Nguo kawo grupit.
Kawo Christmas kap nani kap Andrea.
Sisen noto kian mpaka chapati mama mami prambenit olinye. Masisen no. Kama komi prambenit olinye karon. Kakase kabwa lagok kosom prambenishek anyun alechinigei he.
Ay.
Senge kimae imwochi upcoming artist anan.
Mi kobwone mama anan kele lion?
Mite kobwone upcoming artist.
Oh, upcoming. Oh, amoche alechi mama banda ko marahisi anyun. Hey, une oret?
Yeah.
Ngamwaun mama korom. Banda ko marahisi. Nguno komenyo komaikamat mama. Lazima koipanganat kokas.
Kaigas?
If you are an upcoming artist manze, kuja kwa industry kama umepangika, yani kama umejipanga. Usikuje hivyo hivyo kimalamala.
Bure bure usikuje tu kope.
Amui mam, he he chamune. Ro, he, inyone korok ituye tochin eng oret. Chilechini michenga unadhani utafika. Ro, ilen chamune.
Inerech korok iwe.
Inerech korok imete korok kidogo. Isimde iweke. Nelen iro ko inyegei neiwendi hasara. Iwekse kora barabara ro.
Kabisa.
So you should be strong.
Unarudi, yeah, you just be strong and you focus on your thing and then have a goal.
Just do you.
Don't be just like, I want to be famous. How can you want to be famous? You know, as in have a goal. Be like, This is my goal.
This is where I'm heading.
Sit mama tapo komeite we ro. Amu the moment imi biich ak ileni nyukitu ko kilyan ko kilyan ko makoi it.
Makoit iman.
Kaigas?
Mungu moja man.
Tos ma Jehovah?
Jehova we.
Jehova we konyo.
Hey, Jehova ko chi age tugul ne ikiligei ikilgei we. Mami kiy nekisire kakiletabgei.
Iman.
And then kuna watu wanasema sijui, oh, me I don't have talent, sijui me I don't have nini. Just take your time and identify your talent and go for it.
Itajipa tu with time.
Wow.
Amu mama iro, amu ingele it doesn't matter.
It doesn't.
It doesn't matter kabisa.
It doesn't kabisa. Mamatani kabisa no.
Mamatani cho kabisa.
Ikilge.
Amu akot ndetebekei ilechini what is the math eng life ako mami.
There is no matter.
Mama ne?
Mami.
What is the math eng life? Mami. Kakiletabgei tugul.
Iman.
Shi.
Hope mmesikia from the Senge mwenyewe.
Kilen from the horse's mouth mama.
Take advice.
From the?
Horse's mouth.
From the?
Shi, sikiriet. Horse's mouth himself. Shi.
Makiteshin kiy.
Senge nebo lagok tugul. Ako senge ne chapchap, ako senge ne smart, ako senge ne ng'om.
I
Shi. Imuchi.
Hey.
Kone age.
Chamule kenyit konye nani. Alechini ngobwa lagokab Kapandrea nyokerchi ng'alek. Kongoi anyun. Kongoi anyun eng online TV neng'wong mama.
What? Sasa.
Okilgei kabisa.
Kongoi.
Ngimwa achek anyun kotanamech tung'wek akot us ikere kouse kabisa. Ni baridi kabisa.
Ni baridi.
Baridi, imekuwa baridi.
Kabisa. Kongoi anyun lagocho.
So tupeane handles zako penye watakupata, watu wakufollow.
Mm. Wa subscribe pia.
Kilecho akot Chirchir eng FB ko Senge Helena. Kokile sijui eng IG ko Senge Helena. Kokile sijui eng YouTube ko Senge Helena.
Kora.
Umesikia?
Ang WhatsApp ko Senge Helena.
Sengele.
Ola tugul ah. Akurekei Senge nebo lagok ah shie.
Sengelena.
Senge Helena tos ma Jehova o.
That's Jehovah.
Ako MC kora sherehe, si ndio?
Ne samis kabisa.
So kama uko na sherehe mahali
Shie. Kali as kityo.
kokeny
Kali senge nebo lagocho netam keamchin shi.
Kali.
ilen temene bichu akichek
Amu ilen rahisi kasit. Kialechigei ngae kali sikolipana lagocho kwani ng'o?
ng'o?
Otherwise ko akot Rosaline kekure Rosaline Komet eng ola tugul anyun. Kikure Tapnyolei Rosaline eng Instagram, Tapnyolei Rosaline eng Facebook, Tapnyolei Rosaline eng ano, ola tugul kine.
Hope mmesikia, muwafuate wote IG, kwa IG, Facebook,
Usub.
YouTube.
YouTube, Senge Helena ak Rosaline. Kama hujaona mwende muone video yao kwa Senge Helena.
We karere moita we, kabo ng'o tanyine? On teta na karerio. Ingen kole koi kosama chego is mjinga kityo.
We'll never have enough of her. Ngo.
Kokonai tennis.
Mi kit kometo ra, akotom kowekte. Kwenda huko. Kutub kwamgei malik.
Msipitwe na hii kucheka yote, please subscribe for more.
Yi? Ngomge malik, wacha mali nakulana mama.
Mali inafanya nini?
Mali nakulana. Ha. Tindoi chego kone akondoi moek kone, we ngoreriso. We wacha usipendue mete. Mete mama. Kona anyun.
Nimeongeza miaka karibu 20 na.
Ha.
Uwe, ai,
So Senge, nataka nikupatie ka challenge fulani.
We.
Iaktan.
He ma kiachamu ne olikinye ami sukul.
Nakupatia scene alafu una
Maakta kabisa kono.
iakta.
Kono.
Kale meche senge, meche iaktan kuyo ka betut netai rani ikere ndege kum gogo, si ndio?
We. Oh.
Uact kama gogo mwenye ni the first time akiona
Umeenda Nairobi akoro ndege.
ndege.
Meche anataka kupanda ndege.
Meche kolany anan meche koro?
Kagoro like ameona first time yake sasa.
Oh, sasa nimeona ndege.
Hujaiona maisha yako first time.
Yote, this is the first time kuona macho kwa macho. Kuona macho kwa macho.
Kuona na venye ni kubwa.
Haki ya Mungu maneni. Hey! Nakacham akere ni mama. Ndegeit ni. Ara kikute ne kwa barak mama. Yi, anan wendito ano? Yi. Haki. Akanye mano. Kilonye? Acha makanye ane.
Kilonye. Kakonin ticket rani iwe.
Acha ui ngobetyo.
Kobetyo akonin ticket kabisa iwe
Ngobetyo.
Na kwanza unaenda America,
Australia anan ko America.
Iba ine kobetyo.
Ibiro wazungu.
Ameche kiborwa korok kele kute ne. Sana ale kute ne eng barak. Nyekanai anyun alany. Shi mane nekebatishan sobet nani. Pana bahatisha maisha yangu. Hai ngotepso ndegeit ni. Ngotepso ndegeit ni.
Kotebi ticket nenyu kabisa ne kwalipan.
Acha ngotepso ngotepso. Acha wu. Lipan tugun alak. Yokyi sang chebo pikipikit komuta.
Wa.
Yokyi kokon namba ba.
Ii?
Konu choto katilipane ndegeit komuta sang.
Kakakacharjan simet.
Tumeshalipa, ni ticket ndo
Ticket.
Ah, ngotepso anyun ngotepso.
tunakupatia. Sasa tumeacha, unajua tumelipa pesa mingi sana, 100,000.
Pesa mingi.
Acha amut chebo Kapandoni.
Chebo Kapandoni kokowendi amut kemuti eng orani kaikai kityo iwe.
Ngile meche koek kapastor stress.
Kikale meche koek Air hostess anan kikale meche koek Air hostess.
Kelele. Konecho.
Kikale meche kotebe ndegeit komut biik. Oh, Air hostess ko ne noto? Kikale meche baba Andoni choto kalechi kalya mokochi. Nyokoryochi kokone ndegeit kolyochi. Achana na mimi. Eish.
We, okay guys.
You've nailed it. Tufungie show sasa. Tuko tunafunga.
Usisahau Kusubscribe, like, share and
comment
hapo chini. JayVey Show. Leo
tutawaletea more.
Tutawaletea mingi mingi. Sasa leo tumekuwa na Senge Helena.
Boy. Ngakase kele mnafunga, ngiro kifungue.
Ndege kai.
Mche oker ne? Nasikia mnafunga.
Ndege.
Tufungie show.
Kila kirwok? Ngiro kurget ne kere mama. Eho, acha kwer huko. Acha nifunge basi. Kifunga ndano.
Kerin style ne imache.
Style senge.
Kongoi mama. Chebo kap Andoni, chebo kap Andrea. Subscribe kale kikure JayVey Show. JayVey. Subscribe and remember to put the subscription button, bell open. Kongoi. Tos ma Jehova man lagocho.
Jehova kityo.
Jehova senge nebo lagocho ma.
Yeah.
Bye bye guys.